Lupembe ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na pili nikushukuru wewe kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi dakika zangu sijui ni 10, 7, 5, nitaongea kitu kimoja tu. Nitaongea kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana. Pesa za miradi ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kuanzia awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, ya tano mpaka hii awamu ya sita. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inajitahidi sana kupeleka pesa za miradi ya maji kwenye mikoa, kwenye wilaya, kwenye kata mpaka kwenye vijiji. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niongee kitu ambacho naomba serikali mnisikilize vizuri, waziri unisikilize vizuri. Miaka ya 70, 71, 72, 73, mimi nilikuwa msichana mdogo ambaye nilikuwa sekondari. Nilikuwa sekondari, nina akili timamu kuanzia mwaka 70. Hii ilikuwa ni awamu ya kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika. Nakumbuka wakati pale kijijini kwetu, mimi natokea Same, kata ya Kihurio, kijiji cha Uzambara. Miaka hiyo ya 70 mpaka 74, Mheshimiwa Naibu Spika, nakumbuka serikali ilileta mradi wa maji kwenye kata yangu ya Kihurio, kijiji cha Uzambara. Mradi ule, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, ulikaa kwa muda mrefu sana. Kwa nini? Serikali ya Chama cha Mapinduzi inapeleka pesa za miradi nyingi sana kwenye mikoa, wilaya na kata, lakini wakishapeleka ile miradi, Mheshimiwa Naibu Spika, wanaachia uangalizi wa ile miradi, wananchi ndio waangalie ile miradi. Mimi nakumbuka, Mheshimiwa Naibu Spika, ni vema nifanye comparison. Mwaka 70, 71, 72 mpaka 80, mradi ulioletwa kwenye kata yangu ya Kihurio. Mradi ulikuwa unaangaliwa na kijana mmoja akiitwa Ali Mabomba. Kijana huyo ameajiriwa na serikali. Ndiye kila saa 12 asubuhi, Mheshimiwa Naibu Spika, mnaona maji yanatoka, amekwenda kufungua maji kwenye chanzo huko huko kwenye tenki maji yanakotokea. Saa 12 jioni Ali Mabomba anakwenda kuyafunga yale maji. Siku nzima Ali Mabomba anazunguka na baiskeli kuangalia mradi ule. Mheshimiwa Naibu Spika, ameajiriwa na serikali, anazunguka siku nzima na baiskeli yake kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, anaangalia mradi wake wa maji. Mahala kuna kasoro anarekebisha yeye. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tuangalie sasa hivi miradi yetu inakwendaje. Serikali inapeleka pesa nyingi sana za miradi, nyingi sana. Miradi ile inawekwa vizuri, inajengewa matenki, wanafanya kila kitu. Miradi ile ikishaisha, kunaundwa kamati ya maji sijui huko kwenye kata zetu na vijiji vyetu, wale ndio wanaoangalia ile miradi kule kwenye kata. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mbunge, hiki ni kipindi cha 5. Na tangu nimekuwa mbunge kumekuwa na miradi kuanzia Bendera, mradi wa Kihurio, mradi wa Ndungu, mradi wa Maore, mradi wa Kalemao. Miradi hii inaletwa na serikali. Mtakaa miezi 6 7, mradi umeharibika. Wanaanza kupelekana mahakamani, pesa zimeliwa. Wanaanza kusumbuana, huyu ndiye amekula. Ile kamati inayoangalia ule mradi sio, ni kamati wananchi wameichagua wenyewe, na mimi naona kama mbunge, lakini hakuna mtu mwenye taaluma hata kidogo ya miradi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimeomba nilizungumzia hili na waziri unisikilize vizuri. Tuleteeni pesa za miradi ya maji huko kwenye majimbo yetu. Asanteni sana. Miradi ile mkishaiweka vizuri, fanyeni kila mahali penye mradi kuwe na mtaalamu anayeangalia mradi ule. Ama sivyo, serikali ya Chama cha Mapinduzi mtaendelea kutumia mapesa mengi sana kupeleka miradi ile, lakini kwa sababu uangalizi wa ile miradi Sio inakuwa ni miradi, hamjali tena. Mkisha install mradi wa 20 billion, kama sasa hivi kuna mradi mkubwa unakuja huko, umetokea Same, Mwanga, Korogwe, umechukua mabilioni ya pesa. Mradi ule utakapoingia kwa wananchi, Mheshimiwa Naibu Spika, naziona pesa ni nyingi sana. Mimi kwa sababu nimekaa muda mrefu kwenye majimbo, miradi mingi inakufa sana kwa sababu serikali hawarudi kuangalia ile miradi. Tunafanya sherehe, mradi tumeanza, tunachinja kuku na ng'ombe, mradi baada ya hapo hatuwaoni. Unakuta tunatengeneza vikamati, kamati ya maji sijui, wanakusanya viela, wanaiba huko huko, wanagombana huko huko, hata koki wanashindwa kutengeneza. Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Waziri, mtakuwa mnatuletea pesa ambazo hazitoi matokeo mazuri. Sisi tunawashukuru sana mnapotuletea pesa, mnapoanzisha hii miradi kwenye kata zetu, asanteni sana. Lakini rudini muiangalie ile miradi. Kila mradi uwekeeni mtu kama yule kaka aliyekuwa anaitwa Ali Mabomba. Nimekaa naye kuanzia 70 mpaka 78. Mamangu marehemu alivuta maji kutoka pale ambapo society, yani jumuiya yote tunachota maji. Marehemu mamangu akavuta yale maji akaweka uani. Yale maji nakwambia Naibu Spika, nimeshota kwa miaka 8. Sasa hivi hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nilisimama hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, kuiomba serikali ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana, mnatuletea miradi mingi sana, lakini mkishaiweka ile miradi, wekeni wataalamu wa kuiangalia ile miradi. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa na moja tu la kuzungumza. Nashukuru kama serikali imenisikiliza, lakini Naibu Spika, naomba hili tuliangalie na waheshimiwa wabunge huko mliko kwenye majimbo yenu, muhakikishe serikali ikiweka miradi inaleta wataalamu.